Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Sheko TV, hii ni sehemu ya pili ya mkasa wa nusu siku ndani ya jeneza. Na kwa wale ambao wamebahatika kusikiliza sehemu ya kwanza, tukumbuka tumeishia pale ambapo kwa huruma kubwa ya wakubwa Emmanuel anakubaliwa kuendelea kuonyeshwa maeneo mbalimbali, na yule aliyepewa kazi ya kumzungusha akamshika mkono na kumwambia twende huku. Sasa anaendelea kusimulia mwenyewe. Anasema safari hii nilipelekwa kwenye uwanja ambao ulionekana vizuri, kwani ilikuwa ni mchana. Nikamuuliza yule shetani, mbona kule tulikotoka ni usiku na hapa ni mchana, halafu ni karibu sana, inakuwaje? Akanijibu kwamba umbali tuliotumia kutoka tulipokuwa hadi pale ni kama siku nzima. Nikashtuka sana. Nikamuuliza siku nzima kivipi wakati tumetembea dakika 5 tu? Alicheka akasema, huku dakika 10 ni kama nusu siku. Kwenye uwanja huo tulikuta wanadamu wakiteketea kwa moto mkali, huku wakilia na kuomboleza. Wengi walikuwa wakisema wamekoma, hawatarudia tena. Mimi na yule shetani tulisimama kwa mbali, lakini joto kali la ule moto lilitupata, ikabidi tujikinge uso kwa viganja. Wale watu wanaoungua walipotuona walinyosha mikono kuashiria wanataka kusaidiwa. Walikuwa wakituita. Nikamuuliza, pale ni motoni? Akanijibu, motoni bado, pale ni sehemu wanaochukulia mazoezi watu wenye dhambi kabla ya kufika siku ya kuingia motoni. Niliogopa sana. Moyoni nilisema kama motoni kwenyewe bado watu wanalalamika vile, siku hiyo sijui itakuwaje. Una swali au una maswali? Aliniuliza. Nikatingisha kichwa kumkubalia kwamba nina swali. Nikamuuliza, huku ni makao makuu ya shetani? Akanijibu ndiyo. Nikamwambia, shetani mwenyewe mkuu anaishi wapi? Akaniambia anaishi kwake. Nikamuuliza kwake ni wapi? Akanijibu kwamba makao makuu. Nikamwambia, hivi naweza kupata bahati ya kuonana naye hata nikazungumza naye kwa dakika 5 tu? Yule shetani akaniambia, mimi mwenyewe sijawahi kumuona. Nikamuuliza, sasa mnafanyaje kazi? Akaniambia, tunapata maelekezo kutoka kwa wasaidizi wake wa karibu. Wao ndio huwa tunakaa nao vikao mbalimbali vya kuboresha kazi zetu kule kwenu duniani. Okay, kule nilikotoka nilianza kusema, akadakia kwa kusema duniani. Nikamwambia duniani tunaamini nyie ni. Kabla sijamalizia akadakia tena na kusema mashetani. Nikamwambia mashetani. Nikamwambia mna sura mbaya, mna mapembe, mna nundu, ngozi zenu si kama zetu, miguu yenu ni kwato za ng'ombe, macho mekundu, meno marefu kama kijiko, mna kucha ndefu, wakatili sana, wauaji na wazua balaa siku zote. Sasa mbona sijaona shetani wa aina hiyo huku? Hiyo shetani akaniambia, shangaa wewe, binadamu wote wanaamini hivyo kwa sababu ya kusikia tu. Mmekuwa mkituchora vibaya sana kwenye makaratasi ili tuonekane wabaya hata kwa maumbile. Kwanza nikwambie kitu, hakuna binadamu aliyebahatika kutuona sisi mashetani tukiwa duniani tunatenda kazi zetu hata siku moja, na haitatokea hiyo siku. Nilishtuka sana kusikia hivyo, kwani mara nyingi nimewahi kusikia watu wanatokewa na majini. Sasa yeye atasemaje hakuna binadamu aliyewahi kuwaona wakitenda kazi zao duniani? Nikamuuliza, na wale wanaotokewa na majini si wanadamu? Alicheka sana kisha akasema, hapo ndio penye utata mkubwa sana. Wanadamu wote mnaamini majini ndio sisi. Hilo ni kosa kubwa, sisi sio majini jamani. Ila wote wanaowatengeneza majini uwezo wanaopata kutoka kwetu, lakini sisi sio majini. Sisi ni malaika tulioasi tukaja kuishi huku kwenye makazi yetu mapya baada ya mkuu wetu kukorofishana na Mungu wenu. Nikamuuliza, huku kunaitwaje? Akaniambia, nikuulize wewe, kule duniani huku mnakuitaje? Nikamwambia ujinini. Akacheka sana kisha akasema, nimeshasema sisi sio majini, sisi ni malaika tulioasi. Kule duniani mnatuita mashetani. Makazi ya majini ni baharini katikati huko, sisi hapa ni sehemu yetu. Nikamuuliza, inaitwaje sasa? Akaniambia, hilo ni fumbo zito kwenu wanadamu. Wengi mnaamini sisi tunaishi Jahannam, lakini Jahannam ni mahali ambapo hakuna viumbe wanaoishi, ila pako tayari kwa ajili ya waovu siku ya Kiyama. Nikamwambia hata watu? Akaniambia hata binadamu. Nikamwambia kuna tofauti ya binadamu na mtu? Akaniambia kuna tofauti kubwa sana kati ya binadamu na mtu.
Mimi nikamuuliza ni tofauti gani hiyo, maana wengi tunajua binadamu na mtu ni sawa. Nikamuuliza tofauti hiyo ni ipi? Akaniambia binadamu ni yule mwenye tabia za kidunia, hamwogopi Mungu hata kidogo. Anaweza kuua, anaweza kufanya lolote baya kwa wenzake akaliona ni sawa tu. Nikamuuliza na mtu je? Akaniambia mtu anakuwa na matendo mema, maana Mungu alipoumba alisema anaumba mtu kwa mfano wake. Ubinadamu unatokana na baba yenu Adam, ndio maana watu wote wanaitwa binadamu, yani bin Adam. Nikamwambia kwani neno bin si linatumika kwa wanaume tu? Sasa mbona hata wanawake wanaitwa binadamu? Akaniambia tangu kale wakati wa Adam mwanamke hakuwa na hesabu katika jamii. Ndio maana watoto wa Adam, Kain na Abeli walioa dada zao na hawakuwa kwenye hesabu ya watoto wa Adam. Wewe umeishi duniani siku zote, umewahi kusikia watoto wengine wa Adam zaidi ya Kain na Abel na Seti? Nikamwambia sijawahi kwa kweli. Akaniambia jiulize, walioa wapi? Walioa dada zao kwa sababu walikuwa hawaingizwi kwenye hesabu. Unajua sisi mashetani tunajua mambo mengi sana kuliko nyie. Nikamwambia mimi siamini kama Adam alikuwa na watoto wengine. Akaniambia alikuwa nao, si Adam tu, kuna mtu alikuwa anaitwa Yakobo, unamkumbuka? Nikamwambia namkumbuka. Akaniambia alikuwa na watoto wangapi? Nikamwambia kama 12 hivi. Akaniambia si kweli. Alikuwa na watoto 13, mmoja wa kike aliitwa Dina. Alizaliwa kwa mkewe Lea, ila kwa sababu alikuwa mwanamke hakuingia kwenye hesabu. Nilitingisha kichwa kuonyesha kuelewa, lakini ghafla ule moto uliokuwa unawachoma wale watu waliokuwa wanateketea ukazimika, wakawa wanaonekana kwenye majivu mengi wakiwa wamebadilika rangi ya ngozi zao. Ghafla nilisikia nikiitwa kwa jina Emmanuel Muhege. Nilishtuka sana kusikia jina langu, nikakaza macho kuangalia kule. Sauti ilionekana naifahamu, ila sikukumbuka mwenye nayo. Mara nikasikia ni mimi James Mashaka, mtoto wa mzee Mashaka Bwari pale kwenye kona ya kwenda nyumbani kwenu. Siku ile nakufa ulipita na teksi umebeba kitanda juu ya teksi, mbele kulikuwa na gari liliwazuia kupita kwa sababu lilikuwa kubwa la kubeba maji machafu. Ikabidi msubiri. Kusikia sauti ile mwili mzima ulinitetemeka. Damu zilisisimka kiasi kwamba nilihisi nataka kuanguka. Kijana huyo nilimkumbuka vizuri sana, ni kweli alikuwa jirani yangu wa Kinondoni pale Mkwajuni. Nilijishika kifua nikajizuia nisilie kwa sababu wakati wa msiba wake baba yake mzazi alilia sana, tena sana. Huyu kijana aliumwa tumbo tu ghafla, na baadaye kabla hajapelekwa hospitali ya Mwananyamala aliaga dunia. Wengi walisema hakufa bali alichukuliwa msukule. Sasa nijuavyo mimi, binadamu wa kawaida tunaona wamekufa, lakini katika hali ya uhalisia wanakuwa hai. Sasa yule kijana kumuona kule ina maana alikufa kweli. Akaniambia, unanikumbuka eh? Umenikumbuka sasa Emmanuel? Aliniuliza huku akiniangalia kwa macho yenye mategemeo fulani. Nadhani alijua mimi nitamuokoa kutoka alipo. Nikamwambia nimekukumbuka ndugu yangu, lakini sina cha kusema. Nilimjibu kwa sauti ya juu huku nikitembeza shingo kumwangalia yeye na wakati huo huo kumwangalia yule kiumbe niliyekuwa naye. Yule kijana akaniambia, basi ukifika mwambie mzee nipo taabuni huku. Hali ya huku ni mbaya sana, hakuna maji ya kunywa, hakuna kuoga, hakuna chakula na moto unaunguza sana. Aniombee sana na yeye aishi maisha yenye kumpendeza Mungu ili asije akaja huku. Mimi nikamjibu nitamwambia. Yule kijana akaniambia nitashukuru sana kaka kama utafanya hivyo. Lakini akaniambia, lakini waambie wote ndugu zangu na ndugu zako waishi maisha ya toba kila siku, ili siku ikifika wasije huku, waende kule. Alisema huku akinyosha kidole kuelekea sehemu nyingine ambapo niligeuza shingo kuangalia, lakini sikuona kitu. Nikamuuliza yule kiumbe nilikuwa naye, kumbe kuna sehemu nyingine zaidi ya pale? Akaniambia ipo, lakini wewe huwezi kupaona. Nikamuuliza kwa nini siwezi kupaona? Akaniambia huna uwezo. Nilibaki kimya kwa muda nikiwa na tafakari. Mara yule kiumbe akaniambia, sasa nataka kukupeleka kwenye eneo ambalo utakaowaona huko ndio mnaowasema duniani kwamba wapo. Alinishika mkono na kuanza kuondoka kuelekea huko, lakini hatua kama mbili mbele, wakati tunaondoka, yule kijana alisema, bro, naona ndio unaondoka sio? Kwa heri bwana, sisi huku tumeambiwa haya ndio makazi yetu ya muda, halafu tutapelekwa wapi sijui, nadhani kwenye makazi ya milele na si maisha tena.
Sikumjibu, lakini nilijiuliza maana ile kauli ya nadhani kwenye makazi ya milele na si maisha. Yule kiumbe akaniuliza, nahisi kuna kitu umeongea na yule kijana kimekutatiza. Ni kweli? Nikamwambia ni kweli. Akaniambia ni kitu gani hicho? Nikamwambia yule amesema ameambiwa pale ndio makazi yao ya muda, lakini baadaye atapelekwa kwenye makazi ya milele na si maisha tena. Kwani kuna tofauti yoyote ya maisha na milele? Kule nilikotoka watu wakigombana unaweza kusikia mmoja akisema tusiongee milele au tusiongee maisha. Yule kiumbe alicheka sana, akaniangalia na kusema, kule duniani mnajua mengi ya kimwili, lakini ya kiroho hamyajui. Hilo ni tatizo kubwa sana. Nikamwambia kwa hiyo kuna tofauti kumbe? Akaniambia kuna tofauti kubwa tu. Nikamuuliza tofauti gani hiyo? Akaniambia maisha ni uhai wenu wa duniani. Mtu anatakiwa kusema tusiongee maisha, lakini hatakiwi kusema tusiongee milele. Milele haina mwisho, lakini maisha yana mwisho. Kwa mfano wale pale kwenye moto wanaweza kusema watakuwa huku milele kwa sababu hakuna atakayekufa tena. Nikamuuliza kama maisha kwa mwanadamu ni uhai wake wa duniani kama miaka 10, 40, 60, 100 na zaidi, je, milele ina urefu gani? Yule kiumbe aliniangalia kwa jicho kali kidogo na hisi kama lilikuwa na mwanga wa taa ya tube light kwa ndani. Kisha akasema, wewe kwa pale Kinondoni Mkwajuni ukisema unakwenda kwenu ni wapi? Nikamwambia kwetu sisi ni Mara. Akaniambia Mara unakwenda kwa usafiri gani? Nikamwambia huwa tunatumia basi. Akaniambia unachukua muda gani kufika? Nikamwambia kama halitasimama njiani tukitoka Dar asubuhi saa 3 usiku tunaweza kufika Mara. Akaniambia okay. Unamfahamu Jongoo? Nikamwambia namjua sana. Akaniuliza mwendo wake unaujua? Nikamwambia naujua ndio. Akaniambia sasa milele iko hivi. Jongoo yule atoke pale Mkwajuni kwa miguu yake ile kwenda Mara na kurudi Dar, kisha kwenda tena Mara na kurudi Dar mara milioni 100. Lakini pia haikaribii hata robo ya milele. Unapata picha ya milele sasa? Nikamwambia kumbe milele haina mwisho, maana jongoo kufika Mara kwa miguu yake ile ni miaka mingi sana, bado kurudi na kwenda na kurudi. Hakika haina mwisho, ni hai wote. Ghafla tulitokea kwenye eneo lenye giza nene, lakini tulipofika sisi mwanga hafifu lakini wenye kuwezesha kumtambua mtu aliye mbele yako ulitawala. Tulisimama kwa dakika 5, mara mwanga mkubwa ukawepo, lakini si wa jua. Vitu vya ajabu tuliviona mbele yetu. Je, ni vitu gani vya ajabu ambavyo Emmanuel na yule shetani waliviona? Usikose kufuatilia katika simulizi hii katika sehemu ya 3. Kumbuka hii ni Sheko TV, na kama haujasubscribe bado hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza kitufe ama maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha pembeni yake kuna kitufe kama cha kengele unakibonyeza nacho, tayari utakuwa ni mwanafamilia wa Sheko TV na utakuwa unapata notification au utapata kujulishwa kila wakati pale ambapo tutakuwa tumepandisha simulizi sehemu inayofuatia. Kumbuka hii ni Sheko TV, maisha kwanza.